Baba wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya wema wako, upendo na rehema zako ambazo hazijapungua kamwe katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tangia asubuhi tulipokuita, kwa hakika tunaona ukituelekeza. Tunakushukuru kwa ajili ya neno ambalo Bwana umelileta kwa wakati. Tunasema ni asante kwa ajili hata ya wanenaji. Asante kwa ajili hata ya sadaka ambazo tumeleta. Tunatoa sadaka hizi kwa maana Bwana wewe ndio ulijitoa kwanza. Baba, tunazipeana miguuni pako zikaweze fanyika manukato. Baba, uzipokee na ukaweze Mfalme kuzifurahia kwa sababu ni matoleo ya watu wako. Ninabariki mifuko, nabariki mikono iliyotoa mahali ambapo imetoka, Jehova ukabariki, na hata wale ambao hawakuwezesha kutoa ninawaombea ya kwamba Mungu ukaweze kuwabariki, Baba ukaweze kuwazidishia. Ninapoenda kunena neno lako, wacha lifanyike ukombozi kwa watu wako. Hii ni pumzi yako Bwana. Tunaomba Roho Mtakatifu ukaligawanye katika kila sehemu kwa kila mmoja, na utukufu, heshima na adhama tutakurudishia kwa sababu wewe ndiye Mungu. Utukuzwe, uinuliwe. Tunakataa kila nguvu za giza, tunakataa kila Bwana uziwi wote tunaondoa katika jina la Yesu. Kila pepo mchafu wa kukalia kanisa ili usingizi ukaweze kuwepo, tunamuondoa katika jina la Yesu. Ninatangaza mahali hapa mbingu zilizo wazi ya kwamba kila mmoja anaenda kushiriki katika baraka hizi. Asante Mungu kwa maana unatenda. Kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza keti. Waimbaji, Mungu awabariki kwa kazi nzuri. Hallelujah. Mungu awabariki sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani yako, mwambie umebarikiwa. Wamesema tukae kama watoto wa nani? Bwana Yesu asifiwe. So usimsalimie ni kama unaogopa. Peleka mkono na umsalimie kwa nguvu, mwambie wewe ni wa baraka. Hallelujah. Wewe ni wa baraka. Hey, Bwana asifiwe sana. Yeye ni wa baraka. Vitu vyake vinarejeshwa. In Jesus mighty name. Hallelujah. Asubuhi ya leo ninataka tukaweze kusoma katika kitabu cha Mathayo. Nataka tusome katika kitabu cha Mathayo. Nataka nishukuru Mungu pia kwa ajili ya ujumbe ambao umekuwapo. Mungu akubariki sana na Mungu akutie nguvu, mtumishi wa Bwana, unapoenda kuwekea watu mikono na wapone. Amen. Wapone na wabarikiwe. Matthew 6. Matthew 6. Mathayo 6. Tumekuwa tukisoma hiki kitabu cha Mathayo 5 na kuna mambo fulani ambayo tumejifunza na bado tunajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nitapenda tu uwe na kalamu na kitabu. Tunaomba Mungu atusaidie next time ukikuja kanisa hili upate screens hapa, because tunapo fungua vitabu na vitabu itakuwa rahisi kuvipitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaomba hizo baraka kwa jina la Yesu. Nyosha tu mkono wako kwa madhabahu, tangaza unaona TV hapo. TV ya size gani? Sema kwa mdomo yako. 14 inch. Bwana asifiwe. Ile unasema ndio itakuja. Amen. Hallelujah. Ukitaka 14 itakuja. Tutaleta 14 ndio watu wasikae huko nyuma, kae hapa mbele. Amen. Nataka tujifunze kidogo kwa kitabu cha Mathayo 6. Kuna ushirika kadhaa nimekuwa nikitembea tukistudy Matthew 5 na Mathayo 5 inaelezea jinsi ambavyo Yesu alienda katika mlima na akawaita wanafunzi wake. Bwana asifiwe. Alipowaita wanafunzi wake, Alikuwa na maneno ya kuwaeleza, na yale maneno ambayo Bible inasema alifungua kinywa chake, haleluya, akawa anawafundisha, na maneno ambayo alikuwa anawafundisha yalikuwa ni maneno ya kuwafanya wakaweze kukaa katika ufalme, na wale wa mataifa watu wa mataifa ama wapagani, watu wa kimataifa wanapowaona waone ya kwamba kuna Mungu ndani mwao. So kuna behavior fulani ukibehave. Nataka nishukuru Mungu kwa ajili ya pastor. Amesema tunafaa tukae kama watoto wa mfalme. Kuna ukibehave kama mtoto wa mfalme, kwa hakika utapata heshima ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Na ukibehave ni kama, so kuna behavior fulani ambazo Mungu alitaka hawa wanafunzi wake wakaweze kuwa nazo. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo anaendelea na kiwango kile ambacho anaendelea na wanafunzi wanafika mahali wanakuja kumuuliza Yesu, tufundishe jinsi ya kuomba. Bwana asifiwe. Maana wamekuwa confused, hawajui wanaanza kuomba aje, hawajui maombi yao yanaanzia chini ama yanaanzia juu. Bwana apewe sifa. Na hakuna kitu kibaya kama haujui. Sasa unaweza anzia mahali popote. Kama haujui, haujui. Na kama haujui, ukiuliza utaelezewa. Kwa hivyo wanafunzi walikuja kwa Yesu kumuuliza kuhusiana na maombi. Na mimi najua kwamba katikati yetu, miongoni mwetu, wakati mwingine tunajiuliza ni jinsi gani ambavyo tunaweza kufanya sala zetu mbele za Bwana. Kwa hivyo asubuhi ya leo na mchana wa leo nataka nizungumzie kuhusiana na kile ambacho Yesu alikuwa na wajibu wanafunzi wake. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na ninaamini Mungu ya kwamba unaenda kubarikiwa hata kama hatutaumaliza ujumbe huu, lakini ninaomba Mungu anisaidie niumalize ili nisiwe na deni la kukuja kuumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Matthew 6 and verse Matthew 6, utaandika chini Matthew 6. Tutaanzia Matthew 6 verse, tutaanzia verse 5. Tutaanzia verse 5. Kila mtu ako hapo. Ningependa tu hii leo tukae kitako tusikize neno. Amen. Hallelujah. And verse 5 inasema namna gani? And when you pray, you must not be like the hypocrites, for they love to pray standing in the synagogues and on the street corners, so that they will be seen by men. Truly I say to you, they have their reward. Praise the Lord. Hallelujah. Yesu anaanza kwa kueleza, ninaweza kusema anajaribu kuambia wanafunzi aina ya maombi ambayo huwa yanajibiwa. Bwana asifiwe. Aina ya maombi ambayo yanajibiwa, na anasema kwamba wasiwe kama wale wanafiki ambao wanasimama kwenye miji, junction areas, wanaomba kwa sauti ili watu wakaweze kusikia wanaomba. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kujionyesha. Unaweza kufanya kitu kwa kujionyesha na unaweza kufanya kitu kwa sababu umetaka kifanikiwe. Amen. Unaweza kufanya kitu kwa kujionyesha na pia unaweza kufanya kitu kwa sababu umetaka kikaweze kufanikiwa. Ni vitu viwili tofauti sana ambavyo tunahitaji kujifunza. Kwa hivyo Yesu anazungumzia kuhusu wale ambao tayari wameshapata thawabu yao kwa wanadamu. Amen. Wale ambao wameshapata zawadi yao kwa wanadamu.
Kwa hivyo ina maana ya kwamba wakati tunaomba lazima tuwe waangalifu, tusiombe kwa kusudi la kutaka kuonekana. Amen. Usikuje prayer meeting kwa sababu ya kusudi ya kutaka kuonekana, lakini uje kwa sababu ya kutaka kufanikiwa katika jambo fulani katika maisha yako. Bwana asifiwe. Na ndio maana utaona ya kwamba kuna watu wengi wanaweza enda kwa mikutano wakitarajia uponyaji, lakini kuna wale ambao wanapata uponyaji. Kuna baadhi ya watu ambao wanataka kuinuliwa na Mungu. Amen. Na kwa hivyo unapata ya kwamba wenyewe tayari wameshaanza kujiinua, hawawezi kufanikiwa, lakini kuna wale ambao wananyenyekea chini ya mkono hodari wa Mungu, alafu wanainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. So it is the same same way when we pray, ni ina maana ya kwamba Yesu anataka sisi tukaweze kufanya kitu kitakacholeta matunda kwa mfalme. Bwana asifiwe. Anasema ya kwamba when you pray you must not be, you must not be. Ni lazima ujitunze usiwe kama wanafiki. Amen. Okay. One day nilishuhudia kitu mahali. Kulikuwa na crusade mahali na kulikuwa na vijana wadogo. Unajua tukiwa vijana tunaweza kufanya vitu vikaenda kombo, lakini tunaona tunafanya vizuri. Bwana asifiwe. Mvua ilikuwa inanyesha na crusade hapo wanahubiri vizuri Injili. Sasa kile niliona, nilianza kuona watu wale vijana wako hapo wanajigaragaza kwa matope, wanafanya hivi. Nikasema hii naye ni Mungu kweli. Bwana asifiwe. Wanaingia kwa matope, wanachezea ndani ya matope, alafu wanaruka juu, watu wanashangaa, na leo hii ni kanisa gani hii ya vituko? Bwana asifiwe sana. Kuna baadhi ya vitu ukifanya openly hauwezi kupata thawabu kutoka kwa Mungu. So anazungumzia kuhusu mambo ambayo yanafanyika kwenye siri na anajibu. Bwana Yesu asifiwe. Verse 6 inasema, but you when you pray go into your room. Underline the word room. But you when you pray go into your room and shutting your door. Praise the Lord. Shutting your door. Underline the word door. Pray to your Father who is in secret, and your Father who sees in secret will reward you openly. Bwana asifiwe. Anasema unapoenda kusali, enda katika chumba chako cha ndani. Bwana asifiwe. Haleluya. Ambia jirani, chumba cha ndani. Chumba cha ndani ni sehemu iliyotengwa. Kuna aina ya maombi ambayo Yesu anazungumzia. Anazungumzia aina ya maombi ambayo inabadilisha destiny ya mtu. Bwana asifiwe. Aina ya maombi ambayo inasababisha urejesho katika jamii. Kwa hivyo anasema kwamba unapoenda kuomba, ingia katika chumba cha ndani. Ni sehemu ili ulioiona umeitenga kwa sababu ya kutafuta Mungu. Bwana asifiwe. Inaweza kuwa sio chumba cha kiasili, lakini ni sehemu ambayo iko imetengwa, unaiweka kwa ajili ya jukumu la maombi kwa Bwana. Sio lazima iwe ni nyumba ambayo mlango.
Sasa wanafunga. Bwana asifiwe. Sehemu room, it is a place ambapo kuna atmosphere nzuri, kuna mazingira mazuri ambayo hakuna masumbufu yoyote. Bwana asifiwe. Hakuna masumbufu yoyote. And that's unapata kwamba kuna baadhi ya watu huwa wanaamua, wanasema kwamba nitaenda kuombea church. Bwana asifiwe. Kumbuka nimekuambia Yesu anazungumzia kuhusu maombi ambayo inaweza kubadilisha kitu, inaweza kutengeneza kitu, inaweza kuproduce kitu. Bwana apewe sifa. Aina hii ya maombi lazima tuende sehemu ambayo hakuna distraction yoyote. Hallelujah. Maombi ya kujinyima ni lazima uende katika sehemu ambayo inaonekana umeitenga. Kuna wengine, nilikuwa na rafiki yangu mmoja mchungaji, yeye alikuwa ananiambia yeye akitaka kuomba vizuri huwa anaenda forest. Anaenda forest na anakuwa na muda mzuri wa maombi. Wakati mwingine alikuwa anaenda kwa mito, mito ambazo ziko katika sehemu fiche fiche, anakuwa na nafasi nzuri ya maombi. Mazingira ambayo unaombea pia it matters a lot. Bwana asifiwe. Hiyo room ambayo unaweka kwa ajili ya prayer, it matters a lot. Inaweza kusababisha maombi yako yasifike ama yafike. Unajua kuna mahali ukikaa tu unaanza kufikiria kama vile tuko hapa church. Unajua some of us tumeanza kufikiria lunch. Bwana asifiwe. It is true. Sijaingia kwa mawazo yako, lakini kuna mwingine anaanza kusikia kitu inafanya inazunguka, inapita, inaenda. Bwana asifiwe. Na ukiangalia unaona ni kama pastor wanaletewa vikombe hapo. Hiyo vikombe inaleta inabebanga ni maji tu. Ni maji, haina kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. So lazima uwe mahali ambapo kuna wakati tulienda kuomba kule wanaita namna gani? Kaprengo. Nilikuwa na timu ya wapendwa hapa, tulienda Kaprengo kuomba, na tulipofika pale tukaomba, tukawa katika maombi usiku wa manane, tukaomba, tukaomba. Kesho yake nikaenda kulala mahali chini ya mti ambao sikuwa nimejua ni mti gani. Mimi nilikuwa na concentrate kwa prayers. Kuangalia chini naona mapera imeiva bwana. Iko ile mapera kubwa imeiva. Yaani nakwambia tu Bwana, ukimaliza unikujie. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. So siku moja mimi nikasema nashinda hii majaribu kwa jina la Yesu. Wewe unaweza kufikiria ni kajaribu kadogo, si kadogo. Yesu apewe sifa. Hata si Yesu aliletewa mikate, aliletewa vitu. Wewe unaweza kusema ati pastor alijaribiwa kwa mapera. Wewe Yesu aliletewa mawe, abadilishe ikue na akashinda majaribu. Usidharau kajaribu kanapokuja mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. One day usiku naona jamaa anaomba, anaita shida, naenda hapa anafanya hivi, kwa sababu wengine hawezi kustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So lazima tutenge, lazima tukaweze kuji isolate, tutoke katikati ya watu fulani so that we can pray. Tutoke katikati ya watu fulani. Kuna aina fulani ya maombi hauwezi kufanya ukiwa katikati, miongoni mwa watu fulani, katika mazingira ya aina fulani. Bwana asifiwe. And this kind of prayer ndio huwa tunasema ni ile ya kulock. Kuna vitu havikuendei sawasawa, lazima utafute mahali ambapo utakuwa ni wewe na Mungu peke yake. Amen. Mazingira lazima uzingatie, ni wapi ambapo ninaenda kuombea. Bwana asifiwe. Na ndio maana unapata kwamba maombi ya kufunga na kuomba huwa tuna request sana, kama inawezekana tukutane church, mahali penye tutaonana, mahali ambapo hakuna usumbufu wowote. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ambayo inaleta majibu kwa haraka, lazima tujifunze kujitenga. Bwana asifiwe. Haleluya. Alafu Bible inasema hivi. Amen.
Tuko verse 6. But you, when you pray, go into your room and shut your door. Funga mlango wako. Unajua Yesu anaongelea spiritual things. Amen. Anaongelea vitu vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Mlango ni nini? Mlango ni sehemu ya kuingia na kutoka. Bwana asifiwe. Kwa mfano saa hii vile tuko hapa, everybody ako makinifu kusikia neno la Mungu. Alafu mtu aingilie hapa mwenye hatukukuwa na yeye, si kila mtu utashtuka, huyu mtu anataka nini? Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wetu tutakuwa hata na uoga. Amen. Malango ni sehemu inayopitisha vitu, inayopitisha watu, inayopitisha information. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tulikuwa tunazungumza last Friday ile ingine kwa kanisa ya Bishop Karanja, eh? Sanctuary of King of Kings. Tulikuwa tunaongea kuhusu how to balance media in life. Bwana asifiwe. Na tukapata ya kwamba media imeokota mioyo za watu wengi sana, na hiyo ndio mlango. Bwana apewe sifa. Amen. Mlango, unaona macho hii, macho inaona. Bwana asifiwe. Mapua inanusa, mdomo unaweza kusema, sikio linasikia. Hivi vitu vyote, Bwana apewe sifa, vinaitwa mlango. Na ni mlango kwa njia gani? Unapoona ni rahisi sana kutupa katika fikra zako. Bwana asifiwe sana. Ni rahisi kutupa katika fikra zako. Chochote unachokitupa katika fikra, ukikitafakari sana, mara mingi utapata mtu anakuambia nimekuambia, lakini enda ufikirie. Bwana asifiwe. Usifanye uamuzi sasa, enda ufikirie, kwa sababu akishasema sikio limepata na limetupa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja?
Yes.
Ambie jirani amuke kama analala. Amen. Sikio linatupa wapi? Linapeana information kwa akili. Ate utafikiria, ukifikiria kitu for long. Bwana asifiwe. Inateremka kwa moyo. Yesu asifiwe. Ikishateremka kwa moyo, moyo Bible nasema ni mahali ambapo kuna bubujika uzima, maji yaliyo hai. Bwana asifiwe. Kwa hiyo it is a place, ni mahali pa kufanya decision. Unanipata? Hata mkikosana kwa nyumba, wewe ni mume na mke, usiwache mawazo yako kufikiria kile ambacho mmekosania hadi asubuhi. Bwana asifiwe. Biblia inasema jua lisitoke huku likafika huku kabla hakujapata msamaha. Sababu lile jambo likiwa katika mawazo yako linaingia katika moyo, likishaingia katika moyo, and then moyo wako unafanya uamuzi. Amen. Wewe umai wa mama, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umetoka tu unataka kwenda church, alafu unaanza kufikiria huyo mama alinikwaza, tena niende nikae na yeye. Anyway, nitaenda. Na mzee anakuambia tutaonania church, mimi nimeenda, nasema yeah, sawa nakuja. Na unakaa chini, alafu unaona kwa TV kuna mtumishi wa Bwana anahubiri vizuri, unasema hata si hii ni church. Na unakaa chini, Bwana asifiwe. Na unasema sasa hata siendi ile. Ni kitu ambacho si umefikiria. Ule mtu tulikosana na yeye, nimemfikiria, nimetupa ndani ya moyo, nimeona information imeingia, alafu ingine alafu unasema siendi. Bwana asifiwe. Wewe ushaona mtu anasema nitakufanyia kitu fulani, alafu akienda kae chini mahali afikirie, anarudi anasema nimeona hiyo kitu tusifanye. Sababu mawazo hii ni malango yanayokaribisha vitu. So Yesu anasema funga mlango wako. Mlango inaweza kuwa ni simu, mlango inaweza Mkapata breakthrough. Enda mahali ambapo hiyo vitu hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Funga mlango. Uko na sofa set nzuri, sawa, hiyo vitu yote tunahitaji kuwa nayo. Uko na TV nzuri, yes, hiyo vitu tunahitaji kuwa nayo, lakini unajua inaweza kuwa ni mlango ambao unahitaji kufunga ili upokee your miracle. Bwana asifiwe. Ni milango ambayo tunahitaji kufunga. Some of us ni kazi tunazofanya, destiny yetu haibadiliki, hatuingii kwa destiny yetu kwa sababu hatujakubali kufunga mlango. Lazima tujifunze ya kwamba kitu chochote ambacho kinataka kupata nafasi ndani ya moyo, lazima tufunge hiyo mlango tunapoenda kutafuta Mungu, na huyu Mungu ako mwaminifu, atatujibu, atatujibu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umewahi kugundua wakati ambapo mko kwa fasting, mko fasting one, two. Nakumbuka ile siku tulikuwa fasting hapa tukiomba kwamba Mungu atusaidie tujaze ile pesa ambayo tulikuwa nataka around 200 and Rosa kwa wapi ndiye anajua 200 and something. Bwana Yesu asifiwe. Alafu next tuko na only one week, inafaa tuende wapi? Inafaa tuende tulipe hiyo pesa 400. Sasa tunalemewa na 200. Alafu tulikuwa na fasting hapa 7 days. Sijui kama ngapi mnakumbuka. Mnakumbuka? Bwana Yesu asifiwe sana. 7 days. Asubuhi tulikuwa hapa kwa prayers. Watu walikuwa wanakuja hapa 5 mpaka 8. Bwana asifiwe. Wengine wanatoka Shikoti, wengine wanatoka Shitoto, wengine Malemba, wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na katika yale maombi yetu tukaambia Mungu tukumbuke, maana usipotukumbuka hatuna mtu mwingine. Bwana apewe sifa. In one week time, praise the Lord. In one week time, kwa sababu milango ingine yote tulikuwa tumefunga. In one week time tulipata 200 and something thousand. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Sababu kuna vitu lazima ufunge. Ana kupata Samueli, kuna mahali alifunga mlango, akajua hata Elikana, sitaki nionane na yeye, sitaki nionane na hata Penina, sitaki nionane na hali ninazoziona, nataka nimuone Mungu. Na akalewa, akalewa in prayer, akawa anamlilia Mungu. Kuna vitu tukilewa katika maombi, vile pastor alituambia, tunapata. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kubadilisha destiny sio maombi ya kuomba "Oh God, bless this food in Jesus name." Hapana, ni maombi ambayo lazima ukalie mbele za Bwana, lazima ulie, machozi yatoke, makamasi yatoke, hali yako iharibike, urembo wako uharibike kama Esther, maisha yako yaonekane yamesambaratika, alafu Mungu anaangalia, akikuangalia anaona kiraka, anaona kitu ambacho hakiwezi kuendelea bila mimi, lazima nikiendeleze. Bible inasema Esther akainuka, akainuka na Bwana Yesu apewe sifa. Prayers ambazo zina change destiny, lazima tufunge milango, lazima tufunge milango. Umeenda kwa nchi ambayo ni geni, nchi ambayo hujulikani, funga milango ili nchi ikupokee. Unaweza kuwa Daniel, unaweza kuwa Shadrach, Meshach, Abednego, lakini ukifunga milango for 10 days unaenda kutoka kijana bora ambaye mfalme anasema huyu anastahili. Wapendwa, tufunge milango, tufunge milango. Kuna vitu hatuwezi pokea kama hatujafunga milango. Haleluya. Yes, inaonekana ni nzuri, inaonekana inavutia, inaonekana ni kitu kitamu, lakini Mungu anasema sasa ni majira ya kufunga mlango. Kuna wakati pastor alikuwa anatupea testimony, anasema alikuwa ametoka fasting kwa kanisa, alikuwa ndiye amemalizia ha, akarudi akapata mama amepika ugali na samaki. Bwana Yesu asifiwe. Akaangalia samaki, bwana, mafuta inafanya tu hivi, nyanya na vitunguu vimetosha vizuri. Unajua ukiwa na njaa hata uji ambaye haina sukari ni tamu. Akaona vitu vinameremeta namna hii, ai, Hujamaliza. Bwana asifiwe sana. Sababu samaki ilikuwa ni macho, ni malango yanataka kufunguka. Na wakati alirudi church, akawa na intercede, akasikia naombea watu wagonjwa barabara zote. Kumbe alikuwa anaomba kwa ajili ya mtoto wake. Anatoka shule, gari inabeba yeye, pap! Anapigiwa simu, mtoto ako hospitali amegongwa na gari. Wewe ukisikia mtoto wako amegongwa na gari, ni nini mpiga ya kwanza unaanza kufikiria? Si ni kifo? Bwana asifiwe. Akaenda kufika hospitali, daktari anamwambia usijali, mtoto wako ako salama, hakuumia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo tukifungua malango maadui wanaingia na wanachukua vitu vyetu wanaenda navyo. Ndio maana tunasema kuna restoration. Mwezi huu ni mwezi wa restoration. Kuna vitu Bwana anaturejeshea, kazi inarejea. Haleluya! Lazima tufunge malango. Ambie jirani, funga malango, funga hiyo mlango. Kuna place ya kupata power. Kuna mahali ukienda ukijifungia tu for 2 hours, rebekatabosekata, ukiamka utoke hapo, ukienda unasikia huyu ndio tunataka. Katikati ya maelfu wanasema tuleteni huyo dada amekaa pale nyuma, haijalishi umevaa namna gani, watasema huyu ndiye anastahili. Kwa sababu gani? Kuna mahali umekaa ukafunga mlango. Kuna mambo tunapitia, inaweza kuwa ni mambo machungu, kwa sababu hatujakuja kwa revelation ya kufunga mlango. Hallelujah. Yes, you can pray, lakini kuna prayer ya kufunga mlango. Hallelujah. Unaweza prophesy, lakini kuna prophecy ambayo unaitoa because mlango umefungwa. Mungu anajibu maombi. Hallelujah. Amen. Ni mara ngapi tunanung'unika, tunasema shida zetu kwa watu, lakini hatupati suluhisho. Tufunge mlango. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio lifestyle ambayo Yesu alitaka wanafunzi waishi hapa chini ya jua, ya kwamba licha kwamba wewe ni mkubwa, wewe ni mwalimu, wewe ni manager, wewe ni lecturer, lakini elewa ya kwamba bado Mungu atakufikisha mahali alitaka ufike. Anataka ufunge mlango, alafu uende tu kwa ile maombi ya kuchange destiny. Bwana Yesu asifiwe. Kuna magonjwa ambayo yanaweza kukujia ni kwa sababu mlango ulifunguka, haukuelewa kumeditate, haukuelewa kufocus kwa Bwana. Haleluya! Hebu pea jirani high five, mwambie tunaanza kufunga sasa milango zetu, tunaenda mahali pasiri. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi ishi the same same way. Mwaka inaisha, bado ni Pastor Frank tu, ni yule yule, ni yule yule, tuna kakoti ka blue blue, ka sky blue na longi ya navy blue. Lazima tufike mahali tunaweza kuja hata na kanzu, tunaweza kuja hata na Nigerian dress ile ambayo inaitwanga ile ya kumwaga kufanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilimwambia mkiniona nimevaa miwani kwa barabara, mjue maneno imebadilika. Kuna wimbo inaimba ya kwamba naona mambo yakibadilika, yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila saa ukileta tu sahani ya ugali ni sahani ya mboga. Next. Wacha sahani ya matunda ikaweze kuwa hapo. Wacha sahani ya maziwa ikaweze. Nani alikwambia maziwa ni ya chai peke yake? Hata maziwa inaweza tumika kupika ugali. Amen. Nani alikwambia lazima upike nyanya na kitunguu ziive kwa mafuta? Unaweza kula hata zikiwa mbichi, inaitwa kachumbari. Kwani hivi vitu wanafanya hata wewe unaweza kufanya. Praise the Lord. Yaani problem ya sisi ni kutosheka na kile tumepata. Yaani nasikia tu hii Mungu hawezi fanya zaidi ya hapo. Anaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naambia vijana wangu, nataka hapo mahali nimetenga, kwa sababu nataka nitengeneze ghorofa yangu hapo, nitakuwa nakaa hapo juu balcony. Bwana Yesu asifiwe. Wakaniuliza, kwani bado unafikiria kujenga? Nikawauliza, kwani unafikiria nimemaliza? Bado. Hii niko ndani ni simba.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima tufunge hii milango so that we can receive our blessings. Tukiwa pale na milango imefungwa, Baba anaanza kutiririsha vitu juu yetu. Bwana asifiwe. Maisha ambayo unaishi, nataka nikwambie, huenda mengine sio yako. Shetani ameiba, tunarejesha katika jina la Yesu. Tunapoita mfungo, kujeni tuombe, vitu virejee. Woo! Haleluya. Ah, simama, shout haleluya, sababu ni sehemu yetu. Shout haleluya. Milango tunafunga, ati majini nakuja kunyonga mtoto wako hivi. Hakuna kitu kama hiyo. Tunakataa. Hati watoto wako wanasoma na hakuna kazi. Tunakataa. Haleluya. Kuna mahali tunaenda na kufunga milango, mahali ambapo Bwana ataishi sawasawa kukaa na watu wake, alafu ataponya taifa lake. Haleluya. Mahali pasiri. Amen. Keti kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Eh? Yaani tunaishi tu, mkono inatoka hapa. Some of us, mzee mwingine alikuwa ananiambia ati pastor, kama wewe ni mzee wa 60 years, ananiambia kama wewe ni mwanaume na hujawahi kufanyako kitu kwa maisha, watoto wako secondary hautawahi kufanya, maana wakitoka secondary wanaenda university, wakitoka university wao ulishazeeka. Nikamwambia ushindwe, hiyo ni yako, hiyo ni yako. Bwana Yesu, wewe unajua kuna Bwana asifiwe sana. Sijui naongea na watu ambao wanastahili ama naongea na the wrong people. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna shule Nairobi inaitwa Brook House. Yesu asifiwe. Brook House, mtoto anaenda shule na gari. Amen. Ona vile unashangaa. Hallelujah. Mungu anataka uwe na vision kubwa zaidi ya vile unaweza. Tony, kijana yako anaenda shule na Mercedes. Anapaki hapo. Wacha hizi shule za wivu, walimu watakushika bure wakunyang'anya hata hiyo magari. Mtoto anaenda na Mercedes anapark. Akishapark anatoka na vitabu zake anaenda kusoma. Bwana apewe sifa. Unajua kuna dhana ilikuja ati watoto wataharibika wakipewa hivi vitu. Ni uongo wa shetani. Yesu asifiwe. Ndio maana watoto wakisha grow kupata hivi vitu ni ngumu, kwa sababu sisi tuliweka mbegu ya kuharibika. Haleluya. Fungua nami. Fungua kitabu. Fungua kitabu ya Yesu. Fungua Genesis 32 verse 24. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Second Kings 4 and verse, umesema Genesis, eh? Haya, enda Genesis 32 and verse 24. Genesis. Genesis 32 verse 24. Unajua wakati unaona kuna vitu zingine hazibadiliki. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndio utaenda na mimi. Hallelujah. Wakati unaona kuna vitu zingine hazibadiliki, my friend, enda ufunge sasa na mlango. Enda mahali penye hata watu wengine hawajawahi kuenda. Amen. Genesis 32. Tuko hapo. Verse 24. And Jacob was left alone. Bwana Yesu asifiwe. And Jacob was left. Hebu soma kwa Bible yako. 1 2 3.
Turudie, turudie. Usisome kama mlevi, soma kama unatumia school fees ile kulipia. Haya, one, two, three. And Jacob was left alone. Praise the Lord. Mtu hakukuwa hapo. Hata wale wa jamaa walikuwa watu wa mkono, aliwaambia tokeni hapa, endeni huko. Akabaki peke yake. Praise the Lord. Unajua kuna place ukibaki peke yako utaanza kusikia vile Mungu anaongea vizuri na wewe. That's why Yesu alikuwa anataka wanafunzi wake wajifunze, sio maombi ambayo watakuwa wanatangatanga tu wakiomba. Lazima wajifunze waende mahala pa faragha wakaweze kumtafuta Bwana. Bible inasema hivi, and Jacob was left alone and a man wrestled with him until daybreak. And when he saw that he was not overpowering Jacob, he touched the hollow of his thigh, and the hollow of Jacob's thigh became out of joint as he wrestled with him. And he said, "Let me go, for it is daybreak." And Jacob said, "I will not let you go unless you bless me." Praise the Lord. Ina hivi. No. Bwana asifiwe. Nani? Mtu analala lakini unafanya nini? Bwana asifiwe. Inaitwa prayer. Amen. Una persist ukiwa hapo, Mungu ana Bible inasema alibakia yeye peke yake. Yaani watu wengine walikuwa kama milango, akafunga hiyo milango yote na akasema lazima unibariki. Praise the Lord. Hiyo ni maombi ya kubadilisha destiny. Tell your neighbor, maombi ya kubadilisha destiny lazima ufunge mlango, lazima, lazima. Hallelujah. Yu mwema anastahili sifa zako mpe Bwana. Oh, yu mwema, yu mwema anastahili moyo wangu sifa zako mpe Bwana. Si tuende tu mahali pa faragha and then we call on the name of the Lord. Praise the Lord. Nimewafundisha kuhusu three kind of prayers. Bwana apewe sifa. Na hii aina ya mwisho iko very very powerful. Bible inasema Jacob aliwrestle na malaika. Amen. Na malaika akaona hamshindi. Haleluya. Yaani Jacob amejaribu yani, kwa sababu Jacob alikuwa anaenda kutana na Esau. Praise the Lord. Na Esau alikuwa na kinyongo na Jacob. Umeninyang'anya vitu vyangu, lazima nitadili na wewe. Bwana apewe sifa. Kwa wewe kushinda adui yako, hauhitaji kupigana na adui, unahitaji kutafuta Mungu apigane na adui. Aliwrestle na malaika mpaka wakategua mguu, akaanza kuchechemea hivi, lakini anasema Bwana uvunja yote, sikuachi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baadhi ya vitu hata viondolewe kwako, Mungu anaviondoa kwa sababu anataka kuweka vingine. Kuna vitu vikitolewa, hata mtu akiprune, praise the Lord. Some of us tuko kwa season ya pruning, wanatuprune, tunaumia, tunajikunja, lakini Bwana anajua utasimama, utakutana na Esau. Esau atakukumbatia, ambaye alikuwa na adui na wewe, atasema hawa ni jamii yangu, hawa ni watoto wangu, ninawabariki. Wacha kupigana na adui, funga tu mlango. Sijui kama ninakubariki, sijui kama hili neno linakuwa la baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Usipigane na adui. Elewa ya kwamba kuna season ya kufunga mlango. Ana hakuenda kupigana na Penina akafunga leso kwa kiuno. Hapana, Penina alikuwa na watoto na Ana akasema kwamba it's okay, wacha niende kwa muumbaji wa vitu vyote na yeye atanipea tu. Bwana apewe sifa. Haleluya.
Kuna baadhi ya vitu lazima tuinue viwango vyetu. Tell your neighbor, tuinue viwango vyetu. Hallelujah. Morning glory haitoshi. Tuinue viwango vyetu. Tell your neighbor, tuinue viwango. Maombi ya Jumapili peke yake haitoshi. Tuinue viwango. Hallelujah. Usiseme kwamba mimi naendanga morning glory asubuhi. So mimi nimeomba. Hawakusema mkiingia kwa hiyo nyumba mfunge milango. Walisema ufunge mlango. Mungu anataka your personal relationship. Hallelujah. Because hii ya kukuja hapa, Bwana apewe sifa. Hii ya kukuja hapa tunaomba every morning ni mzuri, inafanya tunabarikiwa kwa kazi ya mikono yetu na huduma inakuwa inaenda mbali. Lakini Mungu anataka maisha yako. Bwana asifiwe sana. Maisha yako. Hallelujah. Kuna wimbo inaimba kwamba maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu uyafanye jinsi wewe upendavyo. Maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu uyafanye jinsi wewe upendavyo. Second Kings 4 and verse 32. Huduma yangu, huduma yangu uifanye jinsi wewe upendavyo. Huduma yangu, huduma yangu, huduma yangu uifanye jinsi wewe upendavyo. Second Kings 4 and verse 32. And when he came into the house, Elisha saw that the child was dead and had been laid on his bed. Bwana Yesu asifiwe. Elijah aliingia akapata mtoto amekufa. Huyo mama ambaye mnakumbuka the story, mama yule ambaye alifanya maneno maneno alafu akapokea. Bwana asifiwe sana. Sasa mtoto amekufa, akarudisha kwa mtumishi wa Mungu, akamwambia, wewe ulikuja kunidanganya, ndio huyu nimeleta. Bwana asifiwe. So kukufa inamaanisha kwamba amemleta amfufue, a restore life. Amen. Arejeshe maisha. Unajua wakati tunazungumza about restoration, we must do something. Lazima tufanye kitu. Amen. Kuna kitu lazima tufanye. Na Biblia inasema kwamba mtumishi wa Mungu alivyoona mtoto amelazwa kwa kitanda chake, akaingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Fungua hapo, kwa sababu restoration, Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kulinganisha prayers za God bless this food na mambo ya kurestore life. Kuna wengine destiny zimekuwa destroyed, lazima zikaweze kuwa restored in Jesus name. Bwana asifiwe. But we need to do something. Tell your neighbor, lazima tufanye kitu. Lazima tufanye kitu. Biblia inasema hivi. Sijui nani atanisomea yako. Kwa sababu yangu labda ndio inaongea kwa maneno hii. Na nini some yako kwa Bible yako. Amen. Hallelujah. Nataka kuchagua mtu ndiye asome. Nani atasoma? Inua mkono. Hamtaki kusoma? Eh? Hawataki kusoma?
When Elisha reached the house,
Haujainua mkono?
lying dead on
Haujainua mkono. Haya, stop.
When Elisha reached the house, there was a body lying on his couch.
Ehe.
He went in, shut the door on the two of them and prayed to the Lord.
He went in and shut the
Door.
Unajua kulikuwa na watu hapo, wale wamama wanajua kulia. Ameenda. Yeye wewe. Unajua anasema watu kama nikiingia nao wataharibu imani yetu. Tokeni nje. Bwana asifiwe. Kuna baadhi ya watu ukikaa, Bwana apewe sifa. Wewe umeenda kukaa mahali penye watu wametafuta kazi wameshindwa, wamejishika shavu kama hivi. Elewa hata utajipata popote umeenda na utajua vile ilienda. Bwana Yesu asifiwe. Watu walikuwa wanalia, "Eh, hatire, eh," walikuwa wanajua kulia. Bwana asifiwe. Na wanapita kwa mandizi wanaangalia, waangalia kama jikoni moshi unatoka. Wajue hesabu haweki kwa hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Elisha akaangalia akajua hapa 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 hapana. Akaingia kwa nyumba yake na akafunga mlango pa wakulia wakabaki nje, na yeye akabaki kwa sababu alibaki peke yake na Mungu. Kuna place ukibaki peke yako na Mungu, vitu vinakuwa restored. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwamba akalaza mwili wake juu ya huyo mtoto. Maana kuna baadhi ya vitu tunapovifanya wakati uko peke yako na Mungu, kuna vitu Mungu atakwambia ufanye. Yesu asifiwe. Na watu wakiangalia watasema huyu mtu ameanza kuchanganyikiwa. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba Elisha akajilaza kwa mtoto. Biblia inasema alichukua mdomo yake. Eh? Bwana asifiwe. Unaweza weka mdomo yako kwa maiti. Alichukua mdomo yake akaenda kwa juu ya mdomo ya huyu. Ni Bible inasema iko kwa Bible. Mwenye kusoma Bible. Naona wengine wanashangaa. Alichukua mdomo wake akaweka juu ya mdomo ya huyu. Alafu mikono yake hii akaweka juu ya mikono yake. Na miguu yake akaweka juu ya miguu yake. Bible inasema hivi. Kuna wengine wameanza kusoma. Good. Inasema hivi. Yeah? Alafu alipoweka hapo na akatangaza arudi na akarudi. Bwana apewe sifa. Kuna baadhi ya vitu hata nikifanya hapa mtasema nafanya uganga, na si uganga, ni Mungu amesema nifanye. Amen. Na Biblia inasema mtoto akarudi, maana pale kulikuwa tu Mungu na mtumishi wake, Mungu na mtumishi wake. Kuna place enda between you and God only, hakuna mtu third party, hakuna. Bwana asifiwe. Maombi ya aina hii, haleluya, inarejesha, inarejesha. Bwana asifiwe. Sijui kama naona muda wangu umekwisha. Bwana apewe sifa. Nataka tusimame. Haleluya. Amen. Point 3 nataka nitaongea kama tumesimama because hatutafanya take long. Bwana asifiwe. Turudi hapo Matthew 5 and verse 7. Matthew 5 and verse 7. Kuna kitu alikuwa anaambia wanafunzi wake, nataka tukaweze pia na sisi kuifanya. Hiyo Matthew 5 verse 7. Tony Kisuni, somea kwa Bible yako.
Matthew chapter 5 verse
No, is it 5 6? Huh?
6 mstari wa 7 inasema, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, Maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi.
No.
Verse 8.
Hiyo tu. Bwana asifiwe. But you, when you pray, go, verse, is it verse 7? Yes, sorry. But when you pray, do not use empty, empty repetition. Hallelujah. Yaani, okukalishira makulu. Eh? Kwa sababu unaona huyu jamaa ameshinda kwa uwepo sana. Na wewe unaanza kuabudu Bwana, na kuabudu Bwana, na kuabudu Yesu. Na unasema the same same thing ukiendelea. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa na train wanafunzi wake waelewe kwamba prayer ni communication. Amen. Hauwezi enda kwa prayer room alafu unaanza in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name what? Bwana asifiwe. Anasema tusiwe kama hao wapagani ambao wanafikiria ati kwa maneno yao marefu ati Mungu anawasikia. Bwana asifiwe. Maneno yaliyopangiliwa vizuri na yanayotoka ndani ya moyo yana uweza wa kuleta majibu na unakuwa restored mara moja. Unaweza kuwa umegramu tu vitu fulani, ukiingia mbele za Bwana, leo usianze hivyo. Bwana asifiwe sana. Anza in a different way. Amen. Anasema usiwe wenye kurudia rudia maneno, maana yeye yuko mbinguni. Bwana asifiwe. Ukisoma in the book of First King, First King, I don't know if it is the right verse. That is First King 18, yes, 18 and verse 26. Ha. Nani amepata tusome? Nyinyi ni wazuri, wanafunzi wazuri. Nani amepata tusome? Utabarikiwa, utabarikiwa. First Kings 18 and verse 26.
First King 18:26 inasema ya kwamba wakamtwaa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, "Ee Baali, utusikie."
Yes.
Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya.
Bwana asifiwe. Mnaona sarakasi zenye walifanya? Sasa sisi hatuwezi ita Yesu hivyo. Bwana asifiwe. Yesu ako tayari kutusikiliza. Yeye ni Baba, ako tayari kutusikiliza. Praise the Lord. Sometimes hata kukemea mapepo. Karo, hata kukemea mapepo. Kuna mapepo mwingine hapana shauti tu. Unajua shauti ni kutafuta imani, mahali ilikuwa imeenda irudi. Bwana asifiwe sana. Amen. Ambie jirani, Baba anatusikia. Tusikuwe na dhana ya kwamba ati ukikemea pepo lazima mpaka wengine unakasirika, unaswaga teke. Unaomba tu kwa utaratibu, kwa sababu ako mbinguni na wewe uko duniani na mko connected. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema walikuwa wanalia ba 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 na wanajikatakata ba ba, na hakuna kitu inafanyika. Alafu mtumishi wa Mungu vile aliingia akasema, mwageni maji, mwaga mapipa mangapi? Eh? Mapipa mangapi? Akamwambia mwageni kabisa. Maji zinazimanga moto. Maji inazimanga moto. Wakaweka maji. Akasema ongeza, wakaongeza. Na akaambia Mungu, fanya kitu hawa watu wajue ninakuita. Yesu asifiwe. Kuna situation ukiwa, Bwana apewe sifa. Kuna situation nyingine ukiwa hauwezi kushout. Amen. Nilipeleka mke wangu maternity usiku.
Wamama wanaingia hapo, wengine hawana uwezo, wengine wamewezeshwa. Ukianza kushauti hapo, pepo toka, wataona pia wewe unataka kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda wote tu, kuna watu huku wako hali ya kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi hata kuambia pepo. Ah, sarakasi weka kando. Unaweza ambia mtu pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Kuna some people hata ukiwasalamia tu. Bwana asifiwe. Your greetings. Receive in Jesus name. Huyu mtu anapata tu moyo wake umeshapona. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ulifunga mlango, umekaa mahala pasiri. Bible inasema hivi, miujiza na ishara zitatufuata. Bwana asifiwe. Miujiza zitatufuata. Kuna watu watabarikiwa wakikuja kwa business yako, wakinunua wanasikia wamebarikiwa, wamepata pesa. Wakinunua kwako wanapata wameinuliwa. Anasema huyo ndio mteja wangu. Sio lazima ujianike mbele ya watu. Hapana, kuna watu watakutafuta. Why? Because anga za uchumi wa taifa la Kenya Bwana amekuwekea kwa mikono. Amen. Ninaomba Mungu atufungue macho ya kiroho. Bwana apewe sifa. Muone vile mapepo inachezanga katika milango yenu hivi. Eh? Wanatamani kuingia. Na wakati unaomba vinaenda vinaenda vinaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unalala kama hujaomba, unakaa yani vinacheza vinarukia kwa mabati, unasikia tu mbwa zinakuja kwa dirisha yako. Zinafanya uu, uu, unashinda leo ni maneno gani hii? Mbwa zina communicate, mapepo zinafanya kazi, zinarukaruka. Bwana asifiwe. Zingine zinapigana mpaka zinaanguka kwa mlango yako, unaamuka. Unasema mchawi yuko hapa. Ni kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe. Baba akitulinda anatulinda na boma zetu. Anatulinda na boma zetu. Tunapoenda mahala pasiri, hata kama ni shamba umenunua, unapoenda mahala pasiri, miungu ya mji huo haiwezi faulu kuleta kichwa na kinyolio juu yako. Kwa sababu gani? Wewe ni transformer. Wewe ni transformer. Kuna watu wanabarikiwa through you. Kuna watu wanainuliwa through you. Haleluya. Ninaomba Mungu akubadilishe. Ninaomba Mungu akufanye transformer. Bwana asifiwe. Mungu aonekane ndani mwetu. Tukitembea wanaona Yesu. Haleluya. Mtu ana wageni wake huko anasema hapana, siwezi kosa kualika mama yetu, pasta wetu. Huyu mama huwa anatubariki sana, lazima nimwalike. Na anakualika, na akikualika kualiki hivi hivi. Yesu asifiwe. Ameweka bahasha. Najua hii mtasema ishindwe. Anaweka bahasha na anasema hii mtumishi wa Mungu anastahili kupata. Sasa ukipewa bahasha ukuwe kama tu nikichukua, hapana, ogopa. Amen. Ukipewa bahasha na no, usikatae. Chukua, sema thank you. Na ukisimama hapo tangaza maneno ya baraka. Na utangaze yani yuko Bwana, sisi ni moto. Fire ikipita umeme inachoma. Ukizunguka hivi umeme inachoma. Mtoto ambaye mapepo imemjaa akikuja karibu na wewe hauhitaji kusema kitu. Yeye baba karibu se yenyewe inaanguka chini na mtoto anakuwa restored. Why? Tunakaa mahali pasiri. Tunakaa mahali pasiri. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu. Mwezi huu umesema ni restoration, ni mwezi wa urejesho. Baba, ninaomba urejesho juu yetu, spiritual restoration. Baba, unarejesha katika mioyo zetu mahali tulipungukiwa. Baba, unarejesha in the name of Jesus Christ. Kwa ndoa zetu unarejesha, kwa watoto wetu unarejesha, vizazi vyetu Baba unaturejeshea, vile vilivyotwaliwa vinarejea katika jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka na utawala wa Yesu Kristo, natangaza kwa jina la Yesu, kila vifungo juu ya nyumba zetu, vifungo juu ya ndoa zetu, ninaondoa kwa jina la Yesu. Vifungo tusiombe, Tusitafute uso wa Bwana. Vifungo vya magonjwa ninaondoa katika jina la Yesu. Natangaza Baba, kila vifungo vyote vilivyokuwa juu ya nyumba zetu, boma boma tunayoishi, tunaondoa hiyo vifungo katika jina la Yesu. Kila mapepo yaliyosurround nyumba zetu, tunawasha moto juu yao katika jina la Yesu. Toka in the name of Jesus. Natangaza amani, natangaza utulivu juu ya jamii hizi. Baba, natangaza baraka zako juu ya jamii hizi in the name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. In the name of Jesus. Inua tu mikono yako mwambie Bwana asante. Thank you, Father. Asante kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. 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 Nataka tuombe hivi. Yesu asifiwe. Nataka ushike tu jirani yako mkono mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishika jirani mkono, uone haombi, achana na yeye. Yesu apewe sifa. Tuelewane. Amen. Nataka tuombe na usishike bibi yako. Mr. Chairman. Hey, bas, good. Tumpe Bwana makofi. Hallelujah. Alafu na timu nani? Yeah, yes, very good. Bwana asifiwe. Watoto pia mshikane mikono. Nataka tutangaze restoration juu ya kila mtu. Amen. Yule ambao umeshika, usijiombee, nataka umwombee ya kwamba ndoa yake inarudi, biashara yake inarudi, kazi yake inarudi, destiny ambayo ilikuwa imeibiwa inarejea. Mawindo juu ya watoto wake tunakataa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na mimi sina mtu bwana. Kuna mtu wako watatu. Usiogope, kwa madhabahu hautaungua. Sivyo? Sivyo? Sasa ndio kamera sitatingika, nitakaa tu hapa. Alafu kuja. Bwana asifiwe sana. Huyu ni kijana yangu mzuri sana. Anataka tufike Amerika tukihubiri. Na tutafika in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka ukaombe ya kwamba na ukimwombea akiomba tu kwa bidii. Omba kwa bidii. Because hatutoki hapa vile tuliingia. Yesu asifiwe. Nataka uombe katika jina la Yesu. Maisha ya ndugu yako yanarejea. Vitu ambavyo shetani aliiba juu ya maisha yake vinarejea. Rejesha masomo, rejesha kazi, rejesha, rejesha, rejesha. In the name of Jesus Christ. Tangaza vinarejea vitu ambavyo vilikuwa vimetwaliwa usiku wa manane, hata kabla za vinarejea in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ninatangaza mrejesho juu ya Sylvia katika jina la Yesu. Urejesho juu ya masomo yake. Urejesho in the name of Jesus. Vitu ambavyo vilitwaliwa, amani iliyotwaliwa, masomo yaliyotwaliwa, tunatangaza yanarejea. Ninatangaza yanarejea. Maisha mazuri ambayo adui alitaka kuiba, akileta mapango yake, ninang'oa kila mapango ya shetani in the mighty name of Jesus. Natangaza urejesho, natangaza urejesho, natangaza urejesho. Nakataa kila vifungo, vifungo vya adui, vifungo vya uganga, vifungo vya uchawi, ninaviondoa mchana wa leo in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Shakatakata lepreketa bozeria shandayarabagadabo in the name of Jesus, in the name of Jesus. Shakanda bazileba, mapando ya adui, mapando ya shetani, toka katika jina la Yesu, ondoka katika jina la Yesu. Malango yaliyofunguka kwa ajili ya maisha yake, malango ya uovu ninafunga katika jina la Yesu. Malango ambayo yamefunguka kwa ajili ya destruction, vunjika in the name of Jesus. Ninatangaza barabara ambazo shetani aliziandaa juu ya maisha ya huyu kijana, ninatangaza hizo barabara, ninazifunga, ninazifunga in the name of Jesus.
Katarabagoya. Shakatarobosetabu. In the name of Jesus. Masomo yanarejea, amani inarejea, upendo unarejea, furaha ya kwanza inarejea katika jina la Yesu. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tangia mwanzo wa ulimwengu kuumbwa ilikuwa hivi. Mungu aliumba vitu vyote na akatengeneza miti mizuri, alafu akamuumba Adam, akamwambia Adam, wewe ndiye utakayetunza hii bustani. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. In other words, Mungu alikuwa anapatia Adam kazi ya kufanya. Amen. Mungu alikuwa anapatia Adam kazi ya kufanya. Nataka tutangaze kwa jina la Yesu. Haya ni maombi makali. Huyo ambaye umeshika mkono, biashara yake ambayo ilikuwa imeanguka inarudi.
In the name of Jesus.
Bwana asifiwe. Kuna wengine ambao wameshikwa hata wasianze. Tunatangaza kila mapando ya shetani ndani ya huyo mpendwa umeshika mkono. Hayo mapando tunayang'oa in Jesus name. Tunang'oa katika jina la Yesu. Tunatangaza biashara yake inarejea. Rejesha, rejesha in the name of Jesus. Akatabazema. Tunatangaza kwa jina la Yesu. Yeah, mapando ya sala, mapando ya sala, umaskini teketea in Jesus name. Juu ya Serbia na ng'oa kila mapando ya shetani juu yake in the name of Jesus. Every demonic attack ya kumtoa katika destiny yake ninatoa, ninang'oa katika jina la Yesu. Mapepo yaliyokuja kusambaratisha kile ulichoweka cha kuleta faida ndani ya maisha yake, ninakataa. Hawatatoa sadaka, hawatatoa fungu la kumi na warudi vile walivyokuwa. Natangaza wabarikiwe, natangaza abarikiwe katika jina la Yesu. Kila pepo ya hasara, milango iliyofungwa, ramashakatabayaseria, tunafanya mapinduzi ya kiroho, tunafanya mapinduzi ya rohoni, ya kwamba vile ambavyo shetani alitaka kujitukuza navyo kupitia maisha yake, ninavipindua sasa, ninapindua hiyo meza katika jina la Yesu. Kazi ya mikono yake ipate kupanuka, ipate kuinuliwa, huduma iliyo ndani yake ipate kuinuliwa katika jina la Yesu. Shakandabasiria. In the name of Jesus Christ. Shalagandamasekete propositarabu. In the name of Jesus. In Jesus' name we pray. Joel 2 and verse 25 inasema hivi, na miaka yote iliyoliwa na nzige na parare, hiyo miaka inarejea. Bwana asifiwe. Tunataka tutangaze speed anointing. Hallelujah. Inarejea, inarejea, inarejea. Miaka iliyoliwa na nzige, miaka iliyoliwa na maneno ya watu, hiyo miaka inarejea katika jina la Yesu. Hiyo miaka inarejea katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Muombe jirani yako, hiyo miaka inarejea. Unajua kuna wengine hatuja experience hata tangia tulipozaliwa. Tangaza hiyo miaka iliyoliwa inarejea. In the name of Jesus. Hiyo miaka inarejea. Rabagana mazeria badaba. Hiyo miaka iliyoliwa wakati walikata kitovu chako, natangaza hiyo miaka inarejea, inarejea. Ribaganda mazeria bo vitambulokotayaba, ninatangaza inarejea. Miaka ambayo waganga na wachawi walichukua, Rabaganda mazeria inarejea, In the name of Jesus. Miaka ambayo Baba tulipoteza, miaka ambayo adui alifurahia kuikula, Baba tunatangaza hiyo miaka inarejea juu ya ndoa zetu, juu ya watoto wetu, hiyo miaka inarejea, hiyo miaka inatushukia tena, hiyo urejesho Baba tunaipokea in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Shakada baganda magari tarabo, furaha ya ndoa yako ambayo kwa experience maneno yaliyozungumzwa juu ya ndoa yako tunakataa in the name of Jesus, tunakataa hayo maneno. Restore. Shakada bagandama, tunatangaza urejesho, urejesho. Shakada bagandama, mchana wa leo tunatangaza unapoenda nyumbani, urejesho. Oh, Shatabagandama. In the name of Jesus. Rebagandama Sekalabagandama. Shatabagandama Selebalabo. You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself. You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself. You are God. You are God from beginning to the end.
There's no place for argument. You are God all by yourself.
Baba, tunatangaza mchana wa leo, jamii hii yako Bwana haitarudi utumwa. Miaka inarejea, furaha inarejea, uzima unarejea. Unasema kwa neno lako katika kitabu cha Yeremia 1, kabla tukaweze kuumbika ndani ya tumbo za wazazi wetu, ulitujua, ulitutenga kufanya kazi maalum. Kabla ya uumbaji wa ulimwengu huu, Baba, wewe ulitujua. Unapendezwa wakati tunatembea katika kusudi lako. Mchana wa leo Bwana, kila mawindo ambayo yalifanywa kinyume na maisha yetu, wakati Yesu alizaliwa, walimuwinda wakaweze kumwangamiza, hawakuweza. Baba, hata nasi tulipozaliwa na kile ulichoweka ndani mwetu, kuna mawindo yako kinyume, yamekuwa kinyume na maisha yetu. Baba, tunatangaza kwa jina la Yesu, mawindo yaliyofanywa ili miaka yetu ikaweze kupitia majuto, miaka yetu inarejea. Haya mawindo ya shetani tunayachoma kwa moto, tunayachoma kwa moto. Kila machungu ambayo Baba shetani amekuwa akirelease ndani ya marriages zetu, tunaondoa kila machungu. Mwezi huu Jehova, vitu vinaturejelea, huduma zetu zinarejea, watoto wetu wanaturejelea Baba, nyumba zetu zinaturejelea. Vile ambavyo tulistahili kuvichukua Baba, vinakuja kwetu katika jina la Yesu. Wapendwa hawa wanatangaza speed anointing. Baba, miaka yote ambayo imekuwa wasted, Baba, tunarejesha, tunarejesha katika jina la Yesu. Unasema kwa neno lako, heri siku moja mbele zako kuliko siku maelfu duniani. Baba, hii siku moja, dakika chache ambazo tumekuwa mahali hapa, Baba yangu, unatenda juu ya watoto wako. Wacha wakitoka hapa washuhudia kwamba Jehova umetenda.
Nyumba zao wanapoenda kuingia kwa nyumba zao, ninazibariki. Natangaza baraka in the name of Jesus. Hizo nyumba zibarikiwe. Kila pepo na mwavuli na roho ya umaskini ambayo imetaka kutawala juu ya nyumba zetu, toka katika jina la Yesu. Nyumba zetu zimebarikiwa, majirani zetu watakuona Yesu. Hata wale maadui ambao wamekuwa wakituwinda kwa sababu ya kutaka kutuangamiza, watakutana na wewe, watakuona wewe Jehova Baba, watajua wewe ni Mungu unaishi. Baba, sisi ni watoto wako. Ulimwambia Musa akaweke alama ya damu katika milango za wana wa Israeli, ili mharibifu anapopita asishike na nyumba zao. Mungu wangu, ninatangaza kila roho ya uharibifu haitashuka juu ya wapendwa. Roho ya uharibifu haitashuka katika mashamba zao. Roho ya uharibifu haitashuka katika ndoa zao. Roho ya uharibifu haitashuka katika kazi zao. Kila pepo wa kuleta hasara tunamuhamisha katika jina la Yesu. Faida ni sehemu yako, baraka ni sehemu yako. Hatutategemea SHA, hatutategemea SHA, hatutategemea Baba kampuni zingine zinazolinda afya ya mwanadamu. Tunategemea wewe. Wewe ndiye utakayetupatia afya zetu. Afya iturejelee, mifupa yetu ishikane, mifupa yetu ikaweze kupata nguvu katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa maana umetenda. Huduma hii natangaza umoja, natangaza baraka in Jesus name. In Jesus name. In Jesus